Maneno yako kila siku unaniambia unaoa, unaona hauoi. Nimeamua mimi mwenyewe kwa mguu wangu kukuletea mwanamke. Mwanamke ana adabu, ana heshima kama unavyomuona.
Lakini mama, swala la kuoa au mwanamke gani wa kuoa hilo liko juu yangu. Inawezekanaje unatoa mwanamke huko kijijini unaniletea? Unajuaje kama nimempenda au sijampenda?
We koma! Unataka kuniletea wanawake wa Sinza wasiokuwa na heshima, wanawake wa Tabata. Minza, msalimie mume wako. Unaona mtoto alivyo na heshima, unaona magoti? Ungeniletea Sinza sasa, ungeweza hayo magoti. Ona mtoto, ona. Mtoto ana adabu, mtoto amefunzwa, amefunzika.
Hebu niangalie vizuri. Mama, kwenye sura ya huyu binti kuna kitu naona.
Kitu gani wewe mtafiti? Mtoto ana nidhamu, ana hekima hii.
Kuna kitu naona mimi.
Huyu ndo mwanamke sahihi nimekuletea mimi.
Unaenda wapi usiku huu? Muda unatakiwa ukae na mume wako ulale, unaondoka unaenda wapi sasa?
Yaani mimi niache kwenda after party nije nikae na wewe? Wewe ni kama nani? Kama umenishindwa niache. Sawa? Tena nikome.
Minza.
Wewe kibibi, who is Minza?
Oh my God.
Kama ruba. Tena umenisikia wewe? Tena mnikome pumbavu mimi.
Mwanangu, kuna nini tena?
Si unaona hii ngoma ulioileta mwenyewe? Sasa hivi inakuita kibibi. Sasa acha tuicheze. Mwaka mmoja mbele, tafuta jina utakaloitwa. Sasa hivi si ni kibibi? Acha tuicheze.
Lakini alikuwa na adabu na heshima kabisa, hakuwa hivi.
Si ngoma ya kijijini, acha tuicheze. Acha tuicheze mama.